Umeakalia kimya na watu wameakalia kimya, hawayasemi, hawazungumzi, lakini una mambo yako kibao watu wanayajua. Huyo mtoto wako kafanya kama punching bag la minyege mama, kila mwenye mihemko yake anakuja anamgonga na kazi ya kumzalisha kila siku. Watu wamekaa kimya hawasemi. Lakini bibi wewe kila kukicha usione watoto wa wenzio mama. Ukiona mtoto wa mtu kasafiri yule, kasafiri yule, kaenda kujiuza, kaenda kufanya umalaya. Asivae nguo fupi yule malaya, asivae nywele yenye rangi mama yule anavaa mama, asinyoe bleach yule kosa, asifanye. Jamani, shida nini? Kuzungumzia watoto wa wenzenu, ya kwenu mmeakalia kitako, ya kwenu mmeyachukua mmeenda kuyafungia chumbani, mmeatia kufuli. Kila kukicha watoto wa wenzenu midomoni. Haya, hata kama anadanga, kama anajiuza, kama anafanya umalaya, wewe ujana kuhusu kitu gani? Wewe anakuhusu nini? Mwili wa kwake yeye, papuchi ya kwake yeye. Hajaja kuchukua papuchi yako kusema ngongongo ya kwangu leo imechoka inauma, nipe ya kwako wewe. Hajaja kuchukua mguu wa tatu wa mume wako kusema ni azime mguu wa tatu wa mume wako leo nimezidiwa sana. Jamani, watu wamechoka. Sasa endeleeni kufukunywa fukunywa hivyo, ona ufukunyuku wenu mtafurahishwa sasa hivi. Kwa taarifa yenu, UMBEA TU ya kwenu mwaficha ndani, ya wenzenu midomoni.